Zaidi ya vijana 800 kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini wamejitokeza katika zoezi la majaribio linaloendeshwa na klabu ya Yanga lenye lengo la kupata wachezaji chipukizi ambao wanatarajiwa kutumiwa kuunda vikosi vya timu za vijana za klabu hiyo. Mwanahabari wetu Innocent Msuha amekuwa shuhuda wa majaribio hayo na hii hapa ni taarifa yake.
Ni mkusanyiko wa vijana kutoka katika mikoa mbalimbali hapa nchini wakiwa wamekusanyika katika uwanja wa Jeshi la Zimamoto jijini Dar es Salaam wakisikiliza maelekezo kwa makini kutoka kwa waratibu wa zoezi hili lenye lengo la kusaka vipaji vya wachezaji chipukizi. Kocha wa timu ya vijana ya Yanga chini ya umri wa miaka 20 Said Maulidi anasema mpango huu umeasisiwa na uongozi mpya ukiwa na lengo la kutaka kurudisha heshima ya klabu hiyo kwa kuhakikisha anawekeza katika soka la vijana.
Mabadiliko ya uongozi kwenye klabu yetu na wamezamiria kabisa kurudisha heshima ya Yanga, na kwa kuanzia tunaanzia huku chini kwamba tunahitaji wachezaji ambao wana moyo wa kuweza kuitumikia Yanga.
Mohamed Ramadhani Mposi ni miongoni mwa majaji, anazungumzia juu ya vigezo wanavyozingatia katika kuchagua wachezaji bora.
Tunaangalia kwenye kama wachezaji wa ndani, tunaangalia kwenye ukamataji wake pasi, kutoa pasi kwa mwenzie. Hicho ndio kitu muhimu tunachoangalia. Kwa makipa tunaangalia jinsi ya kudaka mashuti.
Baadhi ya wachezaji walioshiriki katika zoezi hili wanaipongeza klabu ya Yanga na kwao inaonekana kuwa kama ni fursa katika kutimiza ndoto zao.
Kama mimi nimemaliza tu form 4 afu wazeni matokeo hayajawa mazuri sana. Kwa hiyo fursa kama hizi zinapotokea kama hivi tunakuja vijana, unaona vijana wengi hapa tunawajibika. Fursa kama hizi mtu kama unafanya vizuri wanakuchagua afu zeni unaendelea na maisha.
Watu wengi nini, sometimes kama jana tumefanya mazoezi, wengine hawakufanya pia, lakini pia ni changamoto.
Kwa upande wao wazazi ambao waliwasindikiza vijana wao katika mchujo huu hawakuwa nyuma kutoa mtazamo wao juu ya zoezi hili.
Timu kubwa kama hii itakiwa pia wawe na sehemu mzuri zaidi ambayo ingewapa fursa ya wachezaji wakafanya vizuri na wakaonesha ujuzi wao.
Yaani mimi ninachowasihi wazazi wenzangu wajitahidi kama ninavyofanya mimi, kwa sababu mwanangu kaelekeza sana upande wa mpira na nikaona leo sina budi kumleta.
Mchakato wa kusakata vipaji vya wachezaji chipukizi ndani ya klabu ya Yanga utadumu kwa muda wa siku 4 ambapo vijana watakaofuzu watajiunga na timu za vijana za klabu hiyo za chini ya umri wa miaka 20. Innocent Msuha, TBC, Dar es Salaam.
Haya, nafasi hiyo kwa vijana kujitokeza kwa ajili ya kwenda kufanya majaribio. Kama kweli una kipaji basi ujitokeze ili uweze kuonyesha kipaji chako. Timu 6 za wanawake zinatarajiwa kushiriki katika mashindano ya ligi soka ya wanawake ambayo yanatarajiwa kuanza kutimua vumbi mwishoni mwa msimu huu katika viwanja vya Jakaya Kikwete Youth Park jijini Dar es Salaam. Mratibu wa mashindano hayo Noah Kanyaga amesema kumekuwa na idadi ndogo ya ligi za wanawake, jambo linalosababisha soka la wanawake kukua kwa kasi ndogo, ndio maana wameandaa mashindano hayo ya kila mwaka.
Ikitoka kwa sababu kwanza ukiangalia sasa hivi mashindano wasichana sasa hivi mashindano hawana, yako machache sana. Zaidi ya kutegemea tu Premier League daraja ya kwanza tu ikija basi, baada ya hapo tena labda mikoa michache kama Dar es Salaam ndo wanaanzisha ligi za mikoa. Tena utakuta kwamba muda huu bado hatujui lini itaanza, lakini shida kubwa na sisi tumeamua bora watoto wale wasipotee, kwa sababu timu zipo, wasipotee, wasijione kwamba hawajaliwi. Na sisi kituo tunaamua tuanzishe hizo ligi ili kwamba waweze kujiona nao wapo sehemu ya mashindano.
Katika mashindano hayo wanatarajiwa kuibuka na kombe pamoja na medali, na hayatashirikisha wachezaji wanaoshiriki ligi kuu soka wanawake Tanzania bara wala wale wanaocheza katika ligi daraja la kwanza. Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Tulia Ackson anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika shindano la ulimbwende la kumpata Miss Simiyu 2019 litakalofanyika Julai 6 mwaka huu katika uwanja wa halmashauri ya mji wa Bariadi. Taarifa zaidi na Pascal Michael kutoka Bariadi mkoani Simiyu.
Na waandishi wa habari, mkurugenzi wa Simiyu Talent Company Zena Mchujuko amesema warembo 15 watashiriki na mgeni rasmi ni Dr. Tulia Ackson.
Sisi kama waandaaji kufanya tukio la tofauti la Miss Simiyu 2019. Sisi tunatoa Miss Simiyu, lakini as well tunaenda kutoa Miss Tanzania na tutaenda kwenye Miss World.
Dorini Robert kutoka Grace Entertainment amewaandaaje warembo hao kushindana?
Mimi kama mwalimu, cha kwanza najivunia kwa sababu warembo tumewafundisha vyema kama kauli mbiu ya mwaka 2019 ambayo urembo ni heshima. Najivunia warembo wangu nimewatrain vyema katika upande wa heshima na nidhamu pia kwa ujumla.
Tutakuwa na uwezo mzuri wa kuiwakilisha Simiyu katika nyanza ya kitaifa, lakini pia kuiwakilisha Tanzania katika mipaka ya nje ya Tanzania.
Je, majaji wa shindano hilo ni wapi?
Miss Simiyu 2019. Hivyo tumeamua kuleta majudges mahiri ambao kati yao shinda mataji ya Miss Tanzania, ambaye mmoja wao ni Hostel. Mleta hapa Saida Case.
Kwa kuona uzito wa hili jambo, pia tumeamua kumleta Madam Rita kuwa one of the judges.
Mwanamuziki wa kizazi kipya hapa nchini Diamond Platnumz atanogesha shindano hilo. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, Pasco Michael wa TBC.
Naam, asante sana Pasco Michael kwa taarifa hiyo, na mambo ndivyo basi yalivyo huko kwenye AFCON. Naambiwa wana Morocco wamekosa pena dakika zile za nyongeza kabisa. Hatari kwelikweli hiyo, hatari sana. Mtunza kumbukumbu wa halmashauri ya Nanyumbu mkoani Mtwara, Rashid Simonji amekabidhiwa zawadi yake ya bodaboda na shilingi milioni 1 ya kuanzia maisha ya bahati nasibu ya Biko nchini Tanzania. Makabidhiano hayo yamefanyika mkoani Mtwara kwa mtumishi huyo wa umma mwenye bahati kubwa alijitolea zawadi nono ya Biko. Mbali na zawadi za papo kwa papo, Biko inatoa ushindi mnono katika draw zake kubwa za Jumatano na Jumapili, ambapo washindi wake huibuka na mamilioni pamoja na bodaboda, ikiwa na lengo kubwa la kugawa utajiri kwa Tanzania. Naam, asante sana kwa mlolongo wa habari hizo za kimichezo. Nami basi nafika tamati habari zetu za michezo na burudani. Mimi ni Super Sub Striker Hamisi Holela, rudishe kwake Gabriel Zakaria.
Na leo naona umeamua kuvunja kabati
Kidogo unavunja vunja siku mbili tatu.
mara moja moja.
Ni mambo mazuri ya TBC kweli na uhakika.
Sawa sawa.